Wananchi wa kata ya Kichiwa wilayani Njombe wamelalamikia wataalamu ambao wanapima mita 60 za kwenye vyanzo vya maji wakidai hawafuati sheria za upimaji wake. Malalamiko hayo yametolewa wakati wa mkutano wa mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle wakati akiwa kijijini hapo na kusema wamefyekewa mazao yao ambayo walikwisha kulima.
Sheria inasema kutoka kwenye ukingo wa mto mita 60, wao wanakwenda mpaka 120. Hizi mita zinazozidi wanazichukua kwa sheria ipi na kwa bila fidia kwa mwananchi?
Pimaji sasa, kadiri ya mkutano waliotoa maelekezo, hawaanzi kwenye mkondo wenyewe, wanaanzia mbali. Ukiangalia hata kama hatujasoma, unaona saa nyingine nafika zaidi ya mita 100 kutoka kwenye mkondo wenyewe. Hicho kipengele kimekuwa kinaleta kero.
Jana naenda shambani, shamba ninalolima nategemea nipate chakula nisomeshe watoto, nakuta wamepima wenye vyanzo vya maji yote wamefyeka na wamechukua mpaka sehemu ambazo zitakiwi. Nalima mboga, nalima mahindi.
Ili zipi maji. Hiyo ni dosari kubwa.
Mbunge wa Lupembe Edwin Swalle ametaka waliopimiwa zaidi ya mita 60 wajiorodheshe majina yao ili viongozi walishughulikie, huku viongozi wa kata wakidai hawajapatiwa malalamiko ya kupimwa zaidi ya mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji kama ambavyo wananchi wamehoji maswali.
Hili jambo ndugu zangu haliwezi kuwa sawa. Yaani kama umelima mazao tayari kwenye hilo eneo, haiwezi kuwa sawa kwamba yafyekwe, kwa sababu ni kumtia umaskini mwananchi. Utaratibu duniani kote, kama kuna mazao unaachwa uvune kwanza.
Awali akisoma taarifa fupi ya kijiji cha Kichiwa, afisa mtendaji Bwana Thomas Mwinami amebainisha changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari pamoja na nyumba za watumishi.
Shule yetu ya msingi ina upungufu wa vyumba vitatu vya madarasa, nyumba za walimu 7, walimu 7 na mashine za kuchapa mitihani. Shule ya sekondari inapungukiwa na bweni la wasichana na wavulana, nyumba za walimu, mfumo wa mtandao sio mzuri, bwalo la chakula na printer. Kituo chetu cha afya kina upungufu wa nyumba za waganga, maodi ya wagonjwa, gari la kusafirishia wagonjwa na watumishi ni wachache.
Nikiripoti kutoka kata ya Kichiwa wilayani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.